Hizo picha nimeziona. Nimeziona hizo picha na Barnaba hana adabu. Barnaba hana adabu.
Wacha.
Anamchezea mtoto wangu na mimi nitazungumza naye na nimeshazungumza naye mara ya kwanza na safari nitazungumza naye tena. Na mwanangu nitakwenda kumchukua kwa sababu mambo anayofanya sio mazuri. Huwezi kwenda kumshika mwanamke kiuno wewe wakati umeoa, wewe ni mume wa mtu. Unaenda kumshika mwanamke kiuno, chupi imepanda mpaka juu. Kweli?
Mama Kimbo si wanafanya kazi Mama Kimbo ile.
Ni nidhamu hiyo kweli? Hata kama ni kazi, lakini kazi gani ya kushikana chupi? Kazi gani ya kushikana chupi? Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu, unatakiwa ujipende, ujifurahishe mwenyewe, lakini sio mambo ya ajabu ajabu kama yale. Mambo ya ajabu mimi sikupenda kabisa. Na Barnaba nimeshazungumza naye mara ya kwanza, na mshenga wake nitampigia simu pia nitazungumza naye. Mwanamke kavaa chupi kabisa yule. Mimi Yami anamwambia tu kama Barnaba ni mume wa mtu, Barnaba ameoa, kwa hiyo akae kwa kutulia na awe na adabu zake. Akikaa akifanya kazi na Barnaba afanye kazi kwa utuo.
Unamwambiaje Barnaba sasa kwenye kamera zinakutizama sasa hivi? Unamwambiaje Barnaba?
Barnaba namwambia Barnaba, tafadhali, umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.